Wananchi kutoka kwenye vijiji 87 na mitaa 9 ndani ya halmashauri ya mji Nanyamba mkoani Mtwara wamekusanyika pamoja kwa ajili ya kupata iftar maalum iliyoandaliwa na mbunge wa jimbo hilo Nanyamba, Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota. Lakini kubwa ambalo limefanyika pia katika iftari hiyo ni kumwombea dua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili endelee kutekeleza majukumu yake ya kuiongoza Tanzania. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nami.
Kwanza tulikuwa na dua ya kumwombea Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na nchi yetu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili tuendelee kuwepo na amani, lakini dua kwa rais kwa ajili ya kuwa na siha njema na hekima ili aendelee kututumikia Watanzania. Lakini vile vile tulikuwa na iftari ya pamoja kwa Wanananyamba, na namshukuru Mungu kwamba mwitikio ulikuwa mkubwa kwa sababu tulipata uwakilishi kutoka kwenye vijiji vyetu vyote 87 na mitaa 9, lakini vile vile tulikuwa na wazee wa hapa mjini, vijana na makundi mengine maalum. Nashukuru shughuli hiyo imepita kwa amani na usalama, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba zoezi hili tumefanikisha kama tulivyoitarajia.
Kitendo alichokifanya Mheshimiwa mbunge kufuturisha kwenye shughuli hii, tunamuomba Mwenyezi Mungu amjalie aendelee, na ni kitendo kizuri kabisa kwa imani yetu ya Kiislamu, maanake ameweza na ni neema kubwa kwa Mwenyezi Mungu. Pili, kuna jambo lingine limefanyika hapa la kumwombea neema au dua Mheshimiwa Rais. Kitendo hiki ni kizuri ambacho inabidi kichukuliwe mfano. Mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa uwezo aliompa Mheshimiwa Chikota kwa kitendo hiki alichokifanya leo. Asante sana.
Na vile vile tunamtakia Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Hassan Suluhu kwa uongozi wake anaoonyesha, kwa sababu kwanza hauna matatizo, bado tunamwombea au anaendelee vizuri na maisha haya ya watu wa Tanzania. Tunamuomba sana Mheshimiwa Chikota ili zoezi analoliendelea analolifanya leo, basi Mwenyezi Mungu ampe maisha mazuri yawe ya amani, na jimbo lake la Nanyamba liwe linaendelea kuona maendeleo mazuri zaidi. Kwa hiyo mimi kwa kusema hivyo sina mengi. Mimi natakia maisha mazuri tu Mheshimiwa Chikota na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tukutanisha Waislamu na kumwombea dua rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Hiki kwa kweli alichokifanya ni jambo jema, na tunaomba kabisa kwa Mwenyezi Mungu amjalie kwanza Mheshimiwa Suluhu Hassan kusimamia majukumu ya nchi hii na kutuongoza. Mimi ninaomba kwa Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri, ampe fahamu na uwezo wa kutosha kabisa katika kusimamia. Na pia kwa nafasi yake pekee nimshukuru Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota, mbunge mpambanaji wa jimbo letu la halmashauri ya mji Nanyamba, kwa haya anayeyafanya. Kwa kweli tunafarajika sana. Tunaomba kwa Mwenyezi Mungu amjalie kila la heri, ampe afya njema, maisha marefu, azidi kutusimamia katika sisi Waislamu. Kwa kweli tumefarajika sana kwa jambo hili.
Mtazamaji wa Faida Online TV, wapo watu ambao wako bize kutafuta na kujilimbikizia mali huku wakidhani kuwa wataishi milele. Lakini kuna baadhi ya watu ambao wao wako bize kuitafuta pepo ya Mwenyezi Mungu. Hiki ambacho amekifanya mbunge wa jimbo la Nanyamba Mheshimiwa Abdallah Dadi Chikota ni mfano wa kuigwa kwa watu wengine kwa ajili ya kuiandaa kesho yetu. Lakini kubwa tumeshuhudia ikiombwa dua maalum kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ili aweze kutekeleza majukumu yake ya kuijenga Tanzania. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.